Blaza Isike, pia tumekubwa leo ni kubwa mno. Yaani tukiacha ule utani wa Simba na Yanga, hilo unaona kabisa ile ni hadhi ya timu ambayo inaenda mashindano makubwa ya klabu bingwa. Tumepiga mpira mwanzo mno, lakini kipekee tumetimiza nguzo tano za Kiislamu. Tumempa mtu goli 5. Goli 5 ndo zile pale. Sasa ukubwa huo tunahamisha katika mashindano makubwa ya klabu bingwa ya Elmereki. Kwa hiyo ni salamu kwa Elmereki. Mwenzake sasa kapigwa goli 5, KMC kapigwa goli 5, huyu nanu JKT kapigwa goli 5. Lakini tuuliza JKT, hizo gwanda tukuletee, tuchukue tuletee hapa au tuwapelekee siku kule kituo chao cha polisi. Wakatuambia gwanda tuletee hapa. Tukapiga pale. Hiki ni kipigo cha kizalendo. Masabu anasema atapia kipigo cha kizalendo ndio hiki. Kapigwa kipigo JKT mpaka mwenyewe amenyosha mikono juu amesalenda. Sasa hii ndio kubwa wa Yanga. Na hii ni salamu kwa ndugu zetu hawa na Simba. Tumwambia walikuwa wanalalamika sisi hatuna stake. Hatuna stake lakini mtu kapigwa chuma 5. Si unaelewa sijui? Yaani mechi 3 goli 15. Kama tukicheza mechi 10 maana yake tutapata goli 150. Hiyo maana yake ndio standard ambayo ya Yanga msimu huu. Tumemwambia kuna mtu anaitwa Pacome. Pacome ameitwa profesa. Yaani kule Ivory Coast wachezaji wote kina Yaya Toure, sio kina Didier Drogba, sio kina nani, wakamteua wakamwita profesa. Profesa ndio chocho cha mwisho kabisa duniani. Sasa ule profesa ndio amekuja Yanga. Watu hawajashtuka, watu wakasema mpaka bleach. Lakini ukubwa wake wameona. Lakini tumeleta Max Nzengeli, ni MVP kutoka Kongo. Ukubwa wake tumemwona. Alafu tumemwona Aziz Ki, Messi mweusi, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Kaonesha kaka una Dickson Job nyuma. Anakupa zile ambao tunasema tabia za kibeki. Anakaba, anapiga, anapiga tackling, anafanya kila kitu ambao katika beki. Sasa tumesema sisi kwa kipekee msimu huu tumesajili watu ambao watatuvusha katika nchi ya ahadi. Ndani ya miaka 5 kuna watu au tumeenda, watu hawajafika nchi ya ahadi. Watu wanataka kuona nusu finali katika za Tanzania kabingwa. Watu wanataka kuona finali ya kabingwa katika msimu huu. Na mimi nakuhakikishia, na mimi Mungu wangu ni mkuu. Hakika nakwambia msimu huu nusu finali na finali kabingwa msimu huu tunaleta pale Benjamin Mkapa. Au unasemaje Sam?
Of course hamna unachoongea, unaongea kitu kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anashuhudia kitu gani kinachofanyika uwanjani.
Mwenyewe.
Yanga ni timu nzuri kwa sasa hivi, naamini kabisa Gamondi anatembelea nyota ya Nabi. Kile kitu ambacho Yanga amekifanya kwenye msimu uliopita nahisi kabisa kitakwenda kutokea, ila bado ni mapema kwa sababu kila mtu amesajili, kila mtu anataka kufanya vizuri. Hii ni mechi ya pili katika ligi. Kwa hiyo yeye anafaidika kitu kimoja katika haya mashindano. Ameanza awali, mashindano ya awali ile. Kwa hiyo mimi bado nipo, na maana kuna faida na hasara. Mimi hapa napata hasara kwa sababu timu yangu haina fitness mpaka sasa hivi. Naona uongozi wanalazimisha kupata mechi za kirafiki, at least timu iweze kukaa katika fitness game. Kwa hiyo Yanga anaendelea kufaidika mechi badala ya mechi. Sasa hivi amecheza mechi tatu, Simba hajacheza hata mechi moja. Kwa hiyo ni jinsi gani unaona kabisa Yanga inakwenda kuimarika. Yanga inacheza mpira mzuri, na kama kocha Gamondi mwenyewe anavyosema kwamba anahitaji timu ya kudominate na timu iweze kupata matokeo. Na ndio vile ukiangalia timu imepiga pasi nyingi mno, na sijajua position mpaka sasa hivi, labda Azam TV ndio wanajua kila kitu kwamba ni ngapi. Lakini mimi naamini kwenye chini ya 70 au 60 Yanga watakuwa katika position hiyo.
Nataka uniambie kitu kimoja. Umeiangalia Yanga kwa uzuri leo na naamini hata mchezo mwingine umeitazama Yanga ya mwalimu. Itoshe kusema kuna namna ambavyo mnatamani Simba yenu icheze kama Yanga Gamondi.
Of course sio kwamba tunatamani Simba sasa hivi kuna mapungufu kidogo ambayo yapo pale Simba, lakini naamini kulingana na ule muunganiko Simba bado, kwa sababu tumeangalia Tanga, Yanga walituzidi katikati, kila mtu aliangalia ule mpira. Yanga walidominate mpira sana, na light kama kungekuwa kuna dakika 5 mbele za nyongeza, ina maana ile mechi ya Tanga sijajua kwamba ingekuwaje. Kwa hiyo Yanga wana muunganiko mzuri kuliko Simba, hicho ni kitu ambacho hakipingiki mpaka sasa hivi. Kwa hiyo na sisi tunahitaji tuwe tunaweza kuprocess mpira kama tunavyokuwa na falsafa yetu Simba. Simba falsafa yake ni kuprocess mpira sana. Hiyo miaka ya 19, 20, 21 wakati sisi ndio wafalme wa hii nchi kuchukua makombe back to back mara 4. Tulikuwa tuna mpira wetu unaitwa biliani. Kwa hiyo ndio mpira ambao tunauitaka sisi Simba, ndio falsafa ya Simba. Kwa hiyo naamini wakikaa kwa pamoja wachezaji kupata muda wa kuweza kutrain vizuri, watakuwa wanapiga mpira, watapiga mpira kama Yanga. Naamini hilo.
Mwalimu, mtu akikuuliza leo mapungufu ya Yanga yako wapi, utamwambia nini?
Kusema kweli mimi jinsi nilivyoiona kuniambia mapungufu, mimi sijaona mapungufu, lakini nimeona tu ni kuimprovement kwa wachezaji. Unaona kabisa kuna wachezaji kama Nickson Kibabage, umeona leo kapiga mpira mkubwa mno sana. Leo kama leo umeona tena nani Max. Yaani Max ambaye alikuwa aanza, lakini umeona kabisa na anaanza kupata ile fitness kila sehemu.
Kila sehemu Max alikuwepo. Yaani kama nywele.
Kaka, umesikia
Kila sehemu alikuwepo Max. Kwa hiyo mimi kwanza credit kubwa nampa yule bwana kwa sababu ni mchezaji ambaye anajituma. Yeah, anajituma. Anajituma kwamba kila sehemu ilikuwa naangalia kila engo ya kushoto yupo katikati, na ukiangalia amefunga magoli na ameassist.
Ukimwangalia Kibabage amefunga na ameassist. Ukimwangalia Yao Yao ni mtu ambaye ni hatari. Unaweza ukajua kwamba yule ni beki au ni forward au winga, maana haeleweki.
Beki au
Kwa hiyo moja ya kitu ambacho mimi nampongeza sana engineer ni jinsi gani ana jicho la kuangalia ni nani anaweza kuja Yanga na kuisaidia Yanga na kuweza kupata matokeo. Mtu wa kwanza bwana, mimi nataka nionane siku moja na engineer.
alimeisha sasa. Sasa mimi si waziri mkuu, mimi si waziri mkuu.
Mimi nataka siku moja. Mimi napenda mtu ambaye anapenda kufanya vitu vizuri. Siangalii kwamba nimevaa jezi ya Simba, niongelee habari za Simba, niongelee habari. Nitaongea kile kitu ambacho kwa Mtanzania mwenye akili timamu akiangalia uwanjani anajua mimi kitu gani naongea. Kipindi Nabi yupo Yanga, nilikuwa nasema mimi natamani sana Nabi siku moja nionane naye. Anatumia mbinu gani?
Ngoja kwanza Sam niambie ratiba yako iko lini?
Naam.
Yaani lini uko free?
Mimi siku zote nipo free.
Ah basi hiyo lini, kesho siku gani?
Kesho Jumatano.
Jumatano.
Jumatano, Ijumaa tampeleka kwa engineer.
Unanisikia brother? Mimi kila mtu mwana Yanga hajawahi kunikosa kwenye mechi ya Yanga. Kigelegele, mwalimu, wakina Daudi, sijui Mashaka, mimi ndo watu ambao niko karibu nao. Na tunaangalia mpira, tukitoka hapa tunaongea football. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo mpira mimi naujua na kuongelea kitu ambacho kwamba kila mtu ambaye anapenda mpira naongelea uhalisia. Nabi ni mtu ambaye alikuwa anafanya vitu vya ajabu sana akiwa nje ya pichi na kuwapa maelekezo wachezaji wake. Kwa hiyo kitu ambacho anakifanya Gamondi juzi kwenye mechi ya Azam, mechi ya kwanza ya ushindani Tanga, anakwenda kumwingiza Aziz Ki badala bado timu haina matokeo, anakwenda kumwingiza Aziz Ki na Mzize. Wale watu wanakwenda kuwapa matokeo baada ya midfield ya Azam kupoteana, kutumia energy kubwa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili dogo huyu sijui Faisali, Akaminko, sijui Bajana, wote wamepoteana. Wale wameingia wakaongeza pressure na kuweza kupata matokeo. Ni jinsi gani unamuona ni kocha ana jicho la tatu kwenda kuangalia sasa hivi sehemu gani inavuja, niende nikaweke msumari, at least matokeo yapatikane, mpira huo umekwisha. Na ndio kitu ambacho anakifanya Gamondi. Angalia mechi ya juzi, anakwenda kumuingiza Pacome, anakwenda kumuingiza Pacome, anakwenda kumuingiza Mzize, wanaenda kumaliza kazi. Kwa hiyo mimi nasema Yanga watulie. Unajua vilabu vikubwa huwa vina pressure za ajabu ajabu sana. Watulie na timu yao. Kuna mambo mazuri yanakuja. Ushindani wa Simba na Yanga huu utulie. Kwa sababu inapofanya vizuri Yanga, inapofanya vizuri Simba, tunatengeneza ligi yetu bora katika bara la Afrika. Ndio brother.
Unatamani kukutana na Yanga hivi karibuni?
Sitamani kwa sababu mimi bado siko vizuri. Simba bado haiko vizuri. Yaani kwa muunganiko Yanga wako vizuri. Na ndio maana nasema hivi, timu yoyote sasa hivi inayocheza na Yanga, kama wataangalia hii ya leo interview mimi na wewe bwana, wahakikishe kwanza midfield zao ziwe vizuri.
Mwalimu, unaitamani Simba karibuni hapa?
Kusema kweli mimi niache uongo, yani Simba naitamani hata kesho kwa sababu ndani ya hizi mechi mbili waleta kitu fulani hivi kutuonesha kama wao ni wakubwa kuliko sisi. Mimi naamini katika chemistry, yani Yanga jinsi ilivyo, ukiniambia so Simba tu. Timu yote barani Afrika kuniwekea mbele, National au Mamelodi kuniwekea mbele. Kwa Yanga jinsi ambayo nimeona, anaenda na maji. Sasa ukiniambia kwa Simba, Simba wenyewe kabisa, ukimzungumza kabisa huyu anazungumza kutoka moyoni. Kabisa kabisa hawezi kutamani kwa kuona hivyo. Kwa sababu watu ambao wanafahamu mpira, sio akina Samu, sio akina baba na mwana, wanakuambia hii Yanga iko vizuri kuliko wao. Lakini uthibitisho tumeonesha katika ngao ya jamii tumemiliki mpira mwanzo mwisho, na kama ingekuwa serious maana yake ile mechi kuonesha dakika 90, lakini changamoto za marefali ndio katokea vile. Kwa mimi ukiniambia natamani kukutana nani, mimi natamani yoyote aje mbele. Huyo hata ile Meleki ambao unasema sio tarehe 15 ile Meleki, yani ile Meleki natamani hata kesho. Simeweza hii mechi, afu ile Meleki angekuja kesho.
DJ Kuda anazungumzia ligi ya mabingwa hapo.
Bwana mwalimu, mimi nawacha nakuacha ndugu zangu basi.
Shukrani.
Na maana shukrani kwa muda wako.
Sasa huyu msikia huyu issue yake. Wewe nitafute mimi na toka sasa hivi naenda kuwasiliana na engineer. Ijumaa.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.